Safi.
Umepoa?
Alhamdulillah.
Umepoa, umeloa, umefanyaje?
Bado ila bado inatia ukakasi kwa wengi kwamba what happened, what is the problem, ndio watu wengi sana wanaanzisha hivyo, ila kimpira nimependa sana mfumo wa mwalimu. Mwalimu Matola na mwenzake Cadena hawajawa wajinga kiasi hicho, ndio maana umemuona wameweka viungo wengi katikati. Kwa sababu gani? Wameona kabisa hii timu tukicheza kwa kuachiana, ni wachezaji wengi sana wenye talent, asilimia kubwa tukicheza kwa kuachiana tutakuja kuadhibiwa. Ndio maana umemuona Che Malone ndani kacheza, kaingiza viungo wengi sana ndani.
Ya sita leo.
Ina maana tumetoka mfumo wa 4-2-3-1 ambao Robertinho alikuwa anautumia. Leo tumecheza 4-1-4-1. Moja kati ya mechi ambayo unaona kabisa build up inakuwa ni ngumu, pressing inakuwa ni ngumu. Ndio maana hata nikikuuliza game nzima Simba amekosa magoli mangapi? Amekosa goli mbili tu. Kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili kakosa Chama moja. Ndio maana umeona asilimia kubwa bado si mpira ule sana wa kuvutia, japo mimi leo nilikuwa nahitaji zaidi matokeo hasa ya pointi 3. Sasa what next? Kundi hapa ndio tunacheza ule mfumo wa tukiwaki. Unajua tukiwaki?
Kama msimu ulioisha.
Mnaanza kwa kuhesabiana sasa. Yaani tukishinda waki, kwa hiyo sasa katika tukiwaki hiyo hapo tunasema maiti kang'ang'ania sanda. Yaani hapo ni kung'ang'aniana na mmoja, unajua kabisa pointi 3 anaweza akatoa home and away, ambayo kila mmoja anamtolea Jwaneng Galaxy. Kila mmoja kwanza kwenye hili kundi anamwangalia Jwaneng Galaxy kwamba hapa zile tukiwaki tukicheza hawa wana pointi asilimia kubwa, kuna nani sana kupata pointi 6 ambayo na hii 7. Kwa hiyo nani mwingine kutokana na kundi ambalo litapokuja. Kikubwa tumedraw, bado performance ya team bado haijaridhisha na sijui ni nini. Labda tutaangalia mbele kwa mbele mpaka akija mwalimu mkuu, kwa sababu kila mmoja anakuwa ana mchezo wake. Lakini
hamjaridhika leo.
Binafsi asilimia kubwa mimi binafsi nimefurahi kupata pointi 1, kwa sababu hii pointi 1 yawezekana mbeleni ikawa ni pointi 1 nzuri sana huko mbeleni. Lakini kwa kuhesabiana hapa mwanzoni ndio maana asilimia kubwa watu inawafikirisha kwamba why? Na katika mashindano ya haya hapa unapopata pointi ugenini, yani kama ASEC leo amepata pointi ugenini, kwake imekuwa ni nzuri sana. Ndio maana umeona ametoka ameshangilia. Kwao imekuwa ni nzuri, kwetu imekuwa tu tunajifikirisha sana. Sasa what next? Sasa huu ni wakati sasa wa kuwa pamoja, mashabiki, wanachama, viongozi, tusisusie Simba yetu. Bila shaka tumeona leo uwanja jinsi ulivyokuwa. Uwanja bado watu imekuwa bado hawajaridhishwa. Kwa nini hawajaridhishwa? Ni kutokana na kilichotokea, matokeo, jinsi watu washabiki ambao mioyo tayari imeshavunjika. Kuna mwingine sasa, niwaambie mashabiki wote Tanzania, hali ya ugumu kwenye kundi inaanza sasa kujitokeza. Naomba tuwe pamoja katika kuivusha Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu huu ndio wakati ambao inatakiwa tuwe pamoja. Sasa tunakuwa pamoja vipi? Tuwe pamoja kwa kusupport timu kwa kila hali na mali ili tufikie malengo, kwa sababu nadhani umeona game
Hatari.
I think next time will be better. Yes, kwa sababu katika huo mfumo wa tukiwake, yani katika kila group huwa kuna title contender. Yani title contender ni mtu ambaye yani unaona hawa hapa wawili wanapewa chapuo kubwa sana. Na katika hili kundi la Simba Sports Club asilimia kubwa unaona ni Wydad na Simba Sports Club. Ukiangalia katika kundi la watani unamuona Al Ahly Belouizdad. Yani unaona hivyo. Katika kundi lingine tena unamuona Esperance. Yani hivyo hivyo katika kundi ndio hivyo. Sasa na katika sisi katika ile title contender tupo katika title contender, lakini sasa tuna accumulate vipi pointi nyumbani?
Hiyo nafasi.
Hapo ndo sasa unakuja ngoma inakuwa ngumu. Sasa ngoma kama inakuwa ngumu ni vipi? Ni wakati sasa wa kukaa pamoja.
Ili tuifikishe Simba katika hatua nyingine, maana hapa kama jahazi, unajua jahazi kama linaenda kuzama, bila shaka, bila hivi hivi tukiendelea kuisusia Simba yetu tunaweza tukachekwa na tusivuke katika hatua nyingine, lakini tuwe pamoja ili tuvuke katika hatua nyingine. Ndugu
Shukrani sana.